Yes, live on live, bado tuko kwenye red carpet hapa Shy Town. Twenzetu kwa Yesu ndio ametufanya tuwe hapa siku hii ya leo. And of course, mambo yanaendelea kwenye red carpet, masuala ya picha picha, na nimekutana na dada hapa ambaye naye anapiga picha picha na umependeza dada, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Grace Lomi.
Oh, outfit yako ni nzuri, umejidesign mwenyewe ama umekuwa designed?
Nimejidesign tu mwenyewe.
Oh yeah? Ukaamua kiatu, hii ndo zinaitwa nini zile?
Yeah. Cargo pants.
Cargo pants, alafu ndo t-shirt ya kawaida.
Yeah. Yeah.
Jumla total cost inaweza kuwa shilingi ngapi?
Hii ni 35,000, t-shirt 15,000, raba 10,000.
10,000. Mbona kama Jordan yenyewe kabisa.
Ni mtumba huu.
We, kali sana.
Yeah.
Nini kimekufanya uje hapa siku hii ya leo?
Kilichonifanya nije siku hapa ya leo ni kuja kusifu na kuabudu kwenye hili tamasha la Twenzetu kwa Yesu, ili niweze kusifu na kuabudu pamoja na wenzangu.
Okay. Ni mara ya kwanza toka Twenzetu kwa Yesu imekuwa ikifanyika. Mara ya kwanza umekuja Shinyanga. Kuna upekee gani ambao umeuona toka Twenzetu kwa Yesu watie timu hapa Shinyanga?
Upekee tumefurahi na sisi tamasha hili limeweza kutufikia, maana mara nyingi tunaona wenzetu wa Dar es Salaam, lakini tunashukuru na sisi kanda ya Ziwa tunasifu na kuabudu. Kwa hiyo tumekuja kuburudisha tu mioyo yetu na kutoa madukuduku yetu kwa Mungu.
Okay.
Yeah.
Msanii gani, mtumishi gani wa Mungu ambaye atayatoa madukuduku yako kabisa siku hii ya leo?
Mimi nimejiandaa kwa tofauti. Kila mtumishi atakayepanda nimejiandaa kubarikiwa. Sitegemei mtumishi gani apande ndo nibarikiwe.
Yoyote yule atakayepanda?
Yaani yeyote atakayepanda mimi nabarikiwa kwa sababu nimejiandaa kiroho kuja kubarikiwa.
Okay. Okay.
Yeah.
Una neno lolote la kuambia waandaji wa tamasha la Twenzetu kwa Yesu siku hii ya leo? Wanakutazama pale.
Mimi zaidi tu nawapongeza, wametuandalia tamasha vijana kama vijana. Sina cha kuambia zaidi ya kuwapongeza, labda na mwakani tunategemea tutapata tamasha lingine.
Okay.
Yeah.
Karibu sana, Mungu akubariki sana siku ya leo.
Asante sana.
Yes, ndani ya Red Carpet Shy Town, Twenzetu kwa Yesu katika uwanja wa Kambarage ndio ametukutanisha hapa siku hii ya leo. Niko na dada hapa ambaye leo bana ni ndugu yangu na nimefurahi sana kukutana naye katika viwanja vya Shinyanga. Mambo mzima?
Poa, ni aje? Safi za kwako?
Wanakuita nani?
Brenda Makuri.
Makuri, kutoka Mwanza mpaka Shy Town.
Yeah. Yeah, kutoka Mwanza, all the way from Mwanza, Tanzania.
Mama Jessica anajua. Mama Jessica anajua.
Anajua.
Okay, nini hasa kimekutoa kutoka Mwanza mpaka hapa?
Ah! Vibe bwana. Twenzetu kwa Yesu kwa tunasikilia huko Dar, Zenji wapi, lakini nimesogea kanda ya Ziwa kidogo. Tuna mambo ni mazuri.
Okay. Msanii gani ambaye leo hii atakubariki akipanda stejini?
Ah, msanii hata nibariki, kuna Rose Muhando, kuna kwaya mbalimbali, kububujika, kusifu, kuabudu, ya vitu vizuri kama hivyo.
Okay. Na unategemea kupata nini hapa siku hii leo Twenzetu kwa Yesu?
Leo nategemea kupata uwepo wa Mungu ushuke kwangu, amani. Unajua uko ndani ya Yesu Bwana, unakuwa na furaha, unakuwa na amani. Yaani hata matatizo zako, shida zako zote ukizileta kwa Mungu, Mungu anasaidia, anajibu maombi.
Okay.
Yeah.
Ombi lako gani kubwa ambalo umekuja nalo hapa siku hii ya leo ambalo naamini Mungu anaenda kulijibu?
Matamanio ya moyo wangu yakapata kutimia.
Kama moja tu.
Moja, kupata nyumba, kujenga,
We, wanja unacho?
cha urithi.
Eh bana, shukrani sana, Mungu akubariki.
Poa poa.
Haya, sawa. Kuna mrembo mwingine hapa Shy Town kwenye red carpet. Mambo?
Poa, mambo.
Wanakuita nani?
Naitwa Sara.
Nani?
Sara.
Sara. Unatokea wapi wewe?
Nipo Shinyanga hapa.
Hapa pa Shy Town. Upekee gani umeupata toka ulivyosikia kwamba Twenzetu kwa Yesu wanakuja Shinyanga for the very first time?
Yaani kwa kweli nilifurahi sana kwa sababu hapa Shinyanga haijawahi kutokea. Kwa hiyo niliposikia kwamba kwa Shinyanga ni mara ya kwanza, nilifurahi sana nikasema lazima niwepo hapa wala nisikose.
Okay. Na toka wamefika kuna utofauti yote ambao mpaka sasa ushauona labda Twenzetu kwa Yesu na matamasha mengine?
Ya, kuna tofauti kwa sababu unaona kuna vibe ambalo sio la nchi. Mambo yani yako vizuri sana.
Vibe ambalo hujai kuliona.
Yaani vibe ambayo sijawahi kuiona kabisa.
Okay. Waandaji wa Twenzetu kwa Yesu wanakutazama hivi sasa, una lolote la kuwaambia, labda kuwashauri waje labda mwakani tena na nini?
Yaani ninachowashauri, ninachowaomba, yaani kwamba iwe zoezi endelevu kwa kwetu Shinyanga hapa, na mwaka ujao tunawakaribisha sana, maana tunafurahi sana kwa uwepo wao kuja Shinyanga.
Okay. Wakaribisha watu watatu ambao ungependa kuwa nao hapa siku ya leo.
Kwanza kabisa napenda kumkaribisha dadangu, najua yupo kazini, najua anaangalia Upendo TV. Karibu sana, tuungane na sisi kuangalia tamasha letu la Twenzetu kwa Yesu.
Wa pili,
Wa pili namkaribisha pia mamangu, yuko nyumbani, naona anaangalia Upendo TV. Karibu sana, tuungane nasi.
mwisho kabisa.
Mwisho kabisa nakaribisha marafiki zangu wote wa Shinyanga, kama hawajahudhuria mahali hapa nawakaribisha sana kwenye TV waangalie. Tupo live.
Mbona boyfriend hujamkaribisha?
Sina bado.
Hauna bado?
Ndio.
Wewe umekuja kumwomba Mungu kwa ajili hiyo.
Leo nimekuja kuomba Mungu kwa ajili hiyo.
Au sio? Mungu akubariki sana.
Amina.
Amina. Bwana, live on live tuko hapa Red Carpet tukizidi kupata zile updates ambazo zinaendelea hapa. Ungana na sisi Pazia TV, tuko hapa Instagram, Facebook, TikTok, Twitter, tunapatikana kama Pazia TV. This is how we do it, ladies and gents. Naitwa Peter Sawe, DJ MC all the way from Dar es Salaam to Shy Town. Twenzetu kwa Yesu.